Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM.
Tulikuletea story kwamba katibu mkuu wa zamani wa CCM na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi alimtaka na kumwomba Luhaga Mpina ambaye ni mgombea urais wa ACT kwamba arejee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa leo Mpina amemjibu Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kumwambia kwamba hawezi kurudi CCM kwani hakuna kilichobadilika ndani ya chama hicho. Hii kauli ya Mpina imekuja mara baada ya mgombea mwenza urais wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kumsihi arejee kwenye chama hicho. Mpina anasema nyumbani, nyumbani wapi nirejee? Hebu twende tukamsikilize Mpina akifoka kwa kumjibu Dr. Nchimbi.
Na nazungumza na wenzangu kule, nisikia kule jimboni kwangu kule jana wanazungumza, oh, sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM. Chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1, na kwa kweli hawawezi kushinda uchaguzi huu. Hakuna tena wananchi wanaoweza kuvumilia. Unazungumza Mpina, Mpina rudi CCM, nirudi kufanya nini? Yaani kwa logic ipi? Nini kilichobadilika? Na wanazozungumza Mpina rudi rudi, ndio hao waliokaa kwenye vikao wakaamua kuwafukuza wabunge wote wanaotetea matatizo, wanaotetea wananchi, wakafukuzwa ndani ya bunge. Alichokipata pale Kisesa ataendelea kusimulia katika maisha yake yote. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kile walichokifanya, kuonyesha kwamba wananchi tusichezewe kiasi hicho. Hivi mnawezaje kuchezewa kiasi kile? Watu wanawafanyia kila aina ya hila, wanawafanyia kila aina ya uonevu, halafu anafika pale anazungumza apewe kula. Halafu leo hii bila uoga wanaenda kuomba kula. Naomba mahakama inifungulie hiki kikwazo ili tukamalizane na hawa CCM.
Katika hatua nyingine pia Mpina amezungumzia kesi ambayo inamkabili yeye pamoja na ACT, ambapo mgombea urais wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema atashinda kesi ya kuenguliwa kugombea urais kwa kuwa ana hoja nzito, yani yeye anaamini ile kesi atashinda. Mpina huyu hapa tena kupitia Day 2 News.
Nachotaka kusema, nataka niseme tu kwa kifupi kwamba wakili ametoa ufafanuzi wa namna kesi yetu inavyoendelea hatua kwa hatua na mpaka ratiba yenyewe ya kesi kusikilizwa. Sasa ninachotaka kusema hapa, kwanza nataka niseme nao mawakili wazuri ambao wanaosimamia kesi yangu, na mawakili hawa tuna mawakili zaidi ya 20 na ni mawakili bora kabisa. Lakini pia hoja zetu tulizoziwasilisha katika kesi hii ni hoja nzito, na naamini kwamba hii kesi tutaenda kushinda kutokana na hayo. Tume ya uchaguzi, sisi wote tulipoenda kuchukua fomu tulipewa kila mmoja sheria ya uchaguzi ya rais, wabunge na madiwani na kanuni zake na kanuni za maadili. Zote hizi zikituguide kwamba ni kitu gani unachotakiwa kuzingatia na kitu gani ambacho uruhusiwi kufanya katika huu mchakato wa uchaguzi. Ukisoma utaratibu wote ule, hakuna mahala popote ambako tume ya uchaguzi wameruhusiwa kumzuia mgombea kuwasilisha fomu zake, fomu ambazo amekabidhiwa na tume yenyewe kisheria. Ameenda kutafuta wadhamini nchi nzima kisheria, na wananchi wakajitokeza maelfu kwa maelfu kumdhamini kiongozi huyo. Amerudi na fomu, ameenda kuapa mahakamani na kuapishwa na majaji, jambo ambalo lilikamilika. Akalipia fedha milioni 1 inayotakiwa kulipiwa. Akaenda kukagua fomu zake. Tume ikapokea, ikazikagua fomu, ikasema ziko sawasawa, kesho saa 7 mchana ulete fomu hizo. Alafu ukaambiwa hakuna kurejesha fomu na kuzuiwa kurejesha fomu, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, jambo ambalo halijawahi kutokea mahala pengine popote. Kwa hiyo Mimi ninachotaka tu niseme kwamba na niwaambie wa Tanzania na nianzie niseme pia hata wagombea wangu wa nafasi za udiwani, wagombea wa nafasi za ubunge huko wanakoendelea, endelee na kampeni vizuri. Sisi tuko vizuri sana, lakini tunaamini kwamba hii kesi tutashinda. Kwanza tuna mawakili wazuri, lakini hata hoja yetu yenyewe haina mpinzani, inaonyesha tu ni kwamba tulionewa. Ndiyo tafsiri ambayo tunaweza kutoka nayo katika jambo hili. Na mimi niseme pamoja na kucheleweshwa hizi siku si karibia 7 sasa hivi, tunaenda chama chetu cha ACT Wazalendo na mgombea urais nitaenda kushinda kwa 70%, na CCM na wagombea wenzake watagawana zile 30. CCM na wagombea wengine watagawana zile 30.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.